Fungua pamoja na mimi kitabu cha Isaya sura ya 47 ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, haya shuka keti mavumbini. Umepaona palipoandikwa hivyo? Ewe bikira binti Babeli. Anasema keti chini pasipo kiti cha enzi, ewe binti wa Wakaldayo, maana hutaitwa tena mwororo mpenda anasa. Twaa mawe ya kusagia, usage unga, vua utaji wako. Utaji tafsiri yake ni nini? Crown. Ondoa mavazi yako, fungua mguu wako, pita katika mito ya maji. Uchi wako utafunuliwa, naam, aibu yako itaonekana. Nitalipa kisasi, simkubali mtu yeyote. Mkombozi wetu Bwana wa majeshi ndilo jina lake, mtakatifu wa Israeli. Tunasema mtakatifu wa nyumba ya agano. Anasema kaa kimya, ingia gizani, ewe binti wa Wakaldayo, maana hutaitwa tena malkia wa mfalme. Nalikuwa nimekasirika na watu wangu, naliutia unajisi urithi wangu, nikawaitia mkononi mwako, wewe hukuwatendea rehema. Uliwatia wazee nira yako, nayo nzito sana. Ukasema, mimi nitakuwa bibi milele. Kwa tafsiri ya bibi anamaanisha kama angekuwa mwanaume tukasema bwana, boss. Kwa lugha nyingine sasa, kwa kuwa mnasema bibi, kwa kuwa anazungumza habari ya taifa la Babeli, anamuita bibi kwa sababu nchi inasimama kama mwanamke. Sema amen. Hii inaonyesha kwamba mwanamke anaheshimiwa sana na Mungu. Haleluya. Anasema ukasema, mimi nitakuwa bibi milele, hata ukuyatia hayo moyoni mwako, wala ukukumbuka mwisho wa mambo hayo. Sasa basi sikia haya, wewe upendaye anasa, ukaaye na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Sitaketi mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja. Jambo la kwanza, kufiwa na watoto na ujane, na yatakupata kiasi kitimilifu. Kwa hiyo kufiwa na watoto jambo la kwanza, na jambo la pili ni ujane. Alafu anasema yatampata kiasi kitimilifu. Kwa maana nyingine ni kwamba ghadhabu ya Mungu haitapungua. Inawezekana hujaelewa Mungu anazungumza na wewe nini sasa, lakini endelea kusikiliza. Anasema uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno, maana umeutumainia ubaya wako, umesema hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala hutajua kutopoa kwake, kwa maana ya kutokea kwake, jinsi utakavyotokea ubaya huo. Na msiba utakuangukia, hutaweza kuuondoa, na ukiwa utakupata kwa ghafula usio ujua. Mungu anazungumza na mtu aliye tayari kupokea hapa. Elewa wazi kwamba kuna wakati Mungu anaweza akakuruhusu uone baraka, lakini adui anaweza akazuia baraka zako. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna Mungu anaweza akaona jambo linalompa adui haki ya kuzuia baraka zako. Na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Lakini adui alipowatesa, Mungu aliona ametesa kuliko kawaida, na muda ambao walitakiwa wawe huru, Adui aliendelea kuwaweka kwenye hali ya kufungwa. Sasa Mungu anasema, wewe uliyeshikiliwa, uliyetakiwa uwe huru sasa, adui zako wamekufunga bado. Mungu amenituma mchana wa leo kutamka neno la kufunguliwa kwako. Na mchana wa leo sikuja hapa ili nikufurahishe. Nimeleta neno la Bwana mchana wa leo la kufuta machozi yaliyotoka kwenye macho yako, ya kuondoa kilio kilichosikika mbele za Bwana. Historia yako inakwenda kubadilika. Ni wale tu wanaoamini wanaweza kusema amen. Sijatumwa nihubiri, nimetumwa nitoe neno la Bwana, na ninachosema ni neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Sikiliza Isaya sura ya 62 mstari wa 11.
Isaya 62 sura ya mstari wa kwanza. Kwa ajili ya Sayuni
Anasema kwa ajili yako wewe Sayuni, mtu ambaye Mungu amemchagua, huyo ndiye Sayuni Mungu anayezungumza naye. Sema.
na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia hata haki yake itakapotokea.
Ndiyo. Anasema hata haki ya nani?
Haki yake
Haki ya yule Yerusalemu na Sayuni itakapokuwa imefanyaje?
itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo.
Ndiyo. Anasema na wokovu wako kama nini? Ni kuleta nuru mahali palipo na giza, ni kubadilisha historia iliyoharibika ili pawepo na mambo yaliyo hai, ni kuondoa vilivyokufa ili vitu vilivyokufa viwe hai, ni kufanya maisha yaliyoharibika yabadilike na yawe na uhai ndani yake, ni kufanya maisha ya watu yaliyoondoka kwenye hali ya kutumaini yawe na tumaini sasa.
Amen. Na mataifa wataiona haki yako,
Anasema na mataifa watafanya nini?
wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako.
Ndio.
Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako.
Hivi naongea na watu walioko hapa.
Amen.
Hiyo mistari miwili ya nyuma hapo. Anasemaje?
Nawe utakuwa taji ya uzuri,
Anasema utakuwa nini?
taji ya uzuri,
Unaelewa tafsiri ya taji ya uzuri? Ukionekana uso wako, mtu akikuangalia haoni kama ni mtu wa hapa, aanze kukufananisha na watu wa mahali pengine. Hiyo ndio tafsiri ya taji ya nini? Ya uzuri. Neno lako nalolisema liwe na ladha masikioni mwa watu. Watu waseme, hebu twende tusikilize anachosema fulani. Unapofanyika kuwa taji ya uzuri, hawatafanya lolote bila wewe kuwepo. Haleluya, haleluya. Endelea, malizia.
na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako, cha kifalme.
Anasema na kilemba cha nini? Sio kilemba cha ukoo wenu. Maanake Mungu anapokuja kwako na kuweka vitu vipya vya kifalme, muonekano wako unabadilika kwenye ile hali yako ya zamani, unakuwa mtu mpya. Watu wa ukoo wenu hawanaga kibali mbele ya watu. Mungu anapokufanya taji ya uzuri na kukuvika kilemba cha kifalme, ukionekana watu wanasema, mbona hatuna mtu wa namna hii kwenye hii familia? Huyu mtu ni wa namna gani? Mbona hatujawahi kuwa na mtu wa namna hii? Hiyo ndio tafsiri yake. Wengine mpo makazini, mna vyeti vizuri, mna qualification nzuri, lakini watu wenye vyeo, wenye elimu vidogo wanawatawala. Maanake hujafanyika kuwa taji ya uzuri wewe. Huna kilemba cha kifalme wewe. Maanake ni kwamba you are valueless. Mungu anapotangaza mambo mapya anaku upgrade, ana upgrade value yako. Anakufanya kuwa kitu cha thamani. Unakuwa chombo kinachotamanika kila mahali. Unakuwa mtu ambaye watu wana haja naye. Kuna mambo yanaweza kuwa yamefunga maisha yako na ukawa unasubiri muda mrefu Mungu akujibu. Inawezekana ukuwahi kujua kwamba leo ndio siku Mungu aliyotaka usikie maneno haya ili utoke mahali ulipofungwa, uwe huru katika jina la Yesu. Malizia mistari miwili hapo chini.
Hutaitwa tena aliyeachwa.
Anasema hutaitwa tena nani?
Aliyeachwa.
Bado sijakusikia.
Aliyeachwa.
Sasa Mungu anasema hutaitwa tena aliyeachwa. Kwa nini? Kwa sababu ameona mateso yako, amekusudia kufuta machozi yako, anatamani kubadilisha historia yako ili upate kujua ya kwamba yeye Bwana anajua kilio chako na amesikia maombi yako. Ndio maana mchana wa leo amemtuma mtu mbele yako ili akuambie maneno haya. Inakuhitaji kuamini tu. Malizia.
Wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa.
Anasema anything you do will never be deserted. Kila kitu unachokifanya hakitaachwa. Kuna watu unafanya biashara haina wateja, maanake nchi yako imefanywa kwa nini? Ukiwa. Unajenga nyumba inatakiwa na wapangaji, lakini wapangaji wanaondoka. Maanake ni nini? Nchi yako imefanywa kuwa nini? Ukiwa. Unachumbiwa, baada ya muda fulani mchumba anabadilisha ukurasa, unasikia ameoa mwingine. Hiyo ni nini? Nchi yako imefanywa kuwa nini? Ukiwa. Mungu anapotamka maneno mapya, manake hiyo historia inafutika kwenye maisha ya mtu hapa. Malizia tena.
Bali utaitwa Hefsiba.
Anasema utaitwa nani?
Hefsiba, na nchi yako Beula.
Maana yake ni nchi yenye kupendeza, nchi iliyo na mema yote, nchi inayozaa sana. Mchana wa leo Mungu anasema anakuondoa hapo, anakuondoa hapo, anakuondoa hapo, anakuondoa kwenye hilo gereza. Unafunguliwa leo, unaachiliwa huru, wanakuachilia huru. Wote waliokufunga watafanywa wawe mafungwa, wawe mateka, wawe mateka, wawe mateka. Baba anatamka tena mbele zako, haya ndiyo maombi yangu, kama ulivyonituma kwa watu hawa, kwamba niseme neno lako masikioni mwao wasikie, ili upate kutenda yale uliyoyakusudia. Nasema yule mwanamke aliyekuwa anadharauliwa, naona Mungu akipambana na watu wanaopambana na wewe. Naona Mungu anapiga watu hapa, naona Mungu anawafungua watu kwenye vifungo vya watesi wao, vya maadui zao. Naona Mungu akikufungulia milango yako. Mungu anapigana na watesi wako. Mungu anapigana na watesi wako. Vinaondolewa, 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 vinaondolewa ndani ya tumbo. Naachilia nguvu ya Mungu iondoe hicho kivimbe, iondoe hiyo kansa, iondoe hayo maumivu ya tumbo. Kuna operation inaendelea hapa, kuna operation inaendelea hapa, kuna operation inaendelea hapa. Kuna vitu vinaachiliwa, kuna vitu vinaachiliwa.